Asubuhi nasimama sio kama Flaviana, la kwa niaba ya Lavi Beauty Limited Company pamoja na Flaviana Matata Foundation. Sisi tumekuwa tunadili sana na watoto wa kike hususan mashuleni, lakini na wanawake kwa ujumla, kuwapa elimu, na baadaye tuka launch sanitary pad kwa sababu tuligundua kwamba ni kikwazo kikubwa sana hususan kwa watoto mashuleni wanaotoka kwenye familia za hali ya chini, lakini kwa wanawake pia kwa ujumla, ambao inakwamisha sio masomo tu na shughuli za ambazo zinaweza kumkwamua mwanamke kiuchumi. Kwa hiyo tulivyofuatwa tukaambiwa kuna changamoto ya taulo za kike kwenye Sober House hapa Dar es Salaam pamoja na Arusha. Tukapewa idadi ya wanawake wenye uhitaji. Mimi pamoja na dadangu Jema ambaye ni partner na ndio ana run operation, tukasema tuanze kwa kuwasaidia wanawake wasichana kila mwezi wanapata hizi taulo zetu za kike bure kwa mwaka mzima, alafu tutaangalia mbeleni inakuwaje. So sina mengi, asanteni na hongereni kwa kazi nzuri mnayoifanya kwenye kitengo husika.
Kwa Dr. Mfisi ni kamishna wa kinga na tiba. Nafikiri tuko hapa, kuna event mbili ambao ni zote zimejumuishwa kuwa moja. Tunakuja kwa ajili ya wenzetu hawa wana msaada wanatoa kwa waathirika wa dawa za kulevya. Mtu mwingine anaweza kashangaa kwa nini watu wa Sober House hapa wapo, kuna shehe hapo, kuna watu wa Mat Clinic. Sisi mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, pamoja na kukamata wauzaji wa dawa za kulevya ambao ndio hasa kazi tunayofanya, lakini vile vile tunatoa elimu kwenye jamii, lakini na kuwasaidia wale walioathirika. Kwa hiyo leo hapa tupo kwa ajili ya kujaribu kupokea misaada ambayo imetolewa na dada hapa, dada Flaviana na foundation yake na hao wenzetu wa EU Act. Kwa hiyo mimi sitakuwa na mengi ya kusema, ni hivyo tu kwamba sisi tunahusikaje kwenye hili, kwa sababu hata hizi Sober House pamoja kwamba zinaendeshwa na watu binafsi, lakini sisi huwa tunatengeneza miongozo na tunazisimamia kuhakikisha kwamba zinatoa tiba kwa waathirika wa dawa za kulevya kwa njia iliyo sahihi. Mimi kazi yangu sio kubwa sana, lakini ningependa labda kuwakaribisha wenzetu wa EU Act waweze moja kwa moja watatoa hiyo zawadi, amini watamkabidhi nani CG, alafu watakuja Flaviana Matata pamoja na nani yake foundation yake watamkabidhi vile vile CG, alafu baadaye sasa CG atatoa neno sasa kwa niaba ya mamlaka. Mimi nafikiri sijui mmejiandaaje? Do eti after symbol.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.